Mwalimu wa madrasa alikuwa akifundisha wanafunzi na alikuwa apenda kulea kasuku. Ule mwalimu kila siku mfundisha la ilaha illa Allah. Kaole kasuku saa zote usema la ilaha illa Allah. Kila wakati wimbo wake ni la ilaha illa Allah. Yuwa kasuku shika lile lioko ndani ya nyumba. Kiwa ndani ya nyumba nkutukanana, utasikia makasuku wengine kasuku huyu tukana hata si yui. Hakuna si yui. Amesikia huko. Sasa ule kasuku akawa amezoea la ilaha illa Allah. Ule mwalimu akia madrasa huya naye ule kasuku la ilaha illa saa zote la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Siku ya siku ukaingia paka na kasuku, mlango hakufungiwa. Paka akiingia mruki ya kasuku, kasuku kwa hupiga mayowe ya kasuku sasa. Wa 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 wa, akapiga mayowe mpaka akafa. Yule mwalimu akalia sana, kalia mpaka yani kwa shaki, mpaka wale wanafunzi wakamsikitikia, wakamwambia mwalimu, tutakununulia kasuku mwingine. Wakaona kile kilio ni kwamba kasuku amefanya nini? Amekufa. Akamwambia mimi silii kwa kufiliwa na kasuku. Nilipi? Akamwambia hewa, mimi nililialo ni kwa huyu kasuku siku zote ilikuwa hana neno lingine ila kusema la ilaha illa Allah, lakini aliposhambuliwa na paka alisahau la ilaha illallah. Na mimi niogopalo siwe saa zote nasomesha, saa zote nasomesha, lakini ikija ile wakati muhimu wa haya yote ni yasahau. Kule kusema kwa kasuku la ilaha illallah kote hakika yake kulidhihiri pale aliposhambuliwa. Subhanallah. Ndiyo pale muhimu mwanadamu awe saa zote yaomba thabat. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Hii ndio kitu muhimu.